Na mtazamaji, tuangazie taarifa chache za spoti ambapo Maxine Wahome, dereva wa mbio za magari ya Safari Rally, Jumatatu hii alijiwasilisha katika mahakama ya Nairobi ili kupata mwelekeo wa kesi anayodaiwa kumuua mpenzi wake dereva mwenzake Asad Khan mwezi Desemba mwaka jana. Hata hivyo, ofisi ya kiongozi wa mashtaka ilifeli kutoa mwelekeo wa ikiwa Maxine anapaswa kushtakiwa na mauaji hata baada ya idara ya upelelezi kuiambia mahakama kwamba uchunguzi wa kesi hiyo umekamilika. Aidha, mmiliki wa nyumba alimokuwa akiishi Maxine na mpenziwe ametaka mahakama kumruhusu kukodisha nyumba hiyo kwani anakadiria hasara ya shilingi 269,000 kufikia sasa. Mahakama inatarajiwa kutoa mwelekeo wa kesi hiyo itimiapo Februari tarehe 15.
A miscellaneous application, which is an investigative tool by the police, has three limbs. One, to allow the police or the DCI to conduct investigations in a manner that they will want. That was granted. Two, to preserve the subject matter. Who is the respondent in this matter? That in the event the DPP decides to exercise Article 157 and charge her.
The family is seeking for justice at this point, in knowledge and in view of the investigations and the recommendation that will be made by the ODPP. And that will be humbly submitting on our application to be granted the statements that have been written by all parties.